Na mabwana, anayewasili eneo hili muda huu ni Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, akiwa ameongozana na Mheshimiwa Balozi wa Ujerumani hapa nchini.
Itakabidhiwa au makabidhiano rasmi kwenye jengo hili tayari yamekamilika. Tayari Mheshimiwa Rais.
Mwanzo wa magari yametengenezwa magari makubwa.
Ungemwacha yeye akaeleza, najua hujui wewe. Hata kama wewe, hebu tueleze fundi, inabeba tani ngapi? Mpe mic.
Chukua mic, chukua mic. Inabeba kuanzia tani,
Unajua tatizo la kueleza kitu ambacho hujui, hata kama una cheo.
inabeba kuanzia ni tani 5.
Tani 5. Hili gari ni tani ngapi?
Ndio. Hii tani gari ni tani 7.
Kwa hiyo una overweight hii gari.
Hapana, nimenunulia ni vitu ambavyo ni vizito kama engine, gearbox.
Hebu jaribu kubeba basi nione. Hapo sasa mpe mkubwa wako kama
Afande, ubebaji wa kwa kutumia crane hii inaweza kutumia manual.
kwa hiyo magari madogo hamfanyi hapa wheelbarrow.
Tunafanya
Naomba kupita.
Unafanyia wapi yenyewe?
wheel balance ndogo iko upande wa
Hapa hapa.
Huko siende, kuna mitambo.
kushoto tano.
Imetosha.
Kwa hiyo nachukua nyenzo kama ya design hii, kama nilivyofanya mwanzoni, nilichukua nyenzo nikaweka hapa.
Place press machine.
Your Excellency, the President of the United Republic of Tanzania, Minister of Defense and National Service, the Permanent Secretary of the Ministry of Defense and National Service, the Dar es Salaam Regional Commissioner, Chief of Defense Force, the Director of the Constructing Company COSC Ltd, the Commanding Officer of GAFTAG, Chiefs of Defense and Security Organs present, the Commandant National Defense College, General Presence, Senior Officers, Junior Officers, members and supporters of GAFTAG, ladies and gentlemen of the press, invited guests, ladies and gentlemen.
White balance vipi hapo? Hebu niambie kamera sketch. Madam, check white balance hapo ikoje?
Good morning. Habarini za asubuhi. Asanteni sana kwa ukaribisho huu wa kipekee na pia kwa maneno yenu ya ukarimu.
Ngoja nikimaliza huu utafanya white balance tena baadaye.
Nina furaha kubwa sana kuwa hapa leo na kuwakilisha serikali ya Ujerumani. Hatua hii ambayo imefikiwa mahala hapa katika kikosi jeshi cha Lugalo ni matokeo ya pekee kati za ushirikiano wa kijeshi wa muda mrefu kati ya Tanzania na Ujerumani. Ni thibitisho ya kile kinachowezekana pale ambapo pande mbili zinakubaliana malengo na kuaminiana na kusaidiana katika kufanikisha malengo hayo. Tafadhali sasa nitaendelea na hotuba yangu kwa lugha ya Kiingereza. What are Germany's goals, you might ask? Why does Germany support the Tanzanian People's Defense Forces, TPDF? Is it because we want to create a good working environment for military mechanics? Yes.
Because good working conditions and the right environment brings the best out of all people. I guess everybody working here will fully agree. There's supposed to be translation, but I can't hear anything. I just continue then. I guess, I hope. Because your colleague there is busy translating, but there is no sound. Okay, I just continue. Thank you. So of course we would like to help creating better working environment, but on a more serious note. Why are we doing this? Germany is a firm believer in regional cooperation and in general and in multilateral solutions for problems occurring in the world.
Penda kuwakumbuka askari wote ambao walipata majeraha au kufariki katika operesheni mbalimbali, lakini pia tunakumbuka familia zao na marafiki zao.
Please allow me again to thank everybody involved in the Tanzanian-German cooperation for their commitment towards building the Lugalo Military Workshop.
Tafadhali naomba mniruhusu niweze kuwashukuru wote waliohusika katika ushirikiano kati ya Tanzania na Ujerumani katika ujenzi wa karakana hii ya Lugalo.
On behalf of the Federal Republic of Germany, it is my great pleasure and honor to officially hand over this facility to you, Mheshimiwa Rais.
Kwa niaba ya Shirikisho la Jamhuri ya Ujerumani, ni heshima yangu na furaha yangu kuweza kukabidhi rasmi karakana hii, Mheshimiwa Rais.
We hope that in particular the Lugalo Military Workshop will help the Tanzanian People's Defense Forces.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kitendo kinachofuatia sasa ni mkuu wa majeshi ya ulinzi kutoa neno na baadaye aweze kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, naye aweze kutoa neno na baadaye aweze kukaribisha wewe Mheshimiwa Rais ili uweze kuzungumza na hadhara hii. Mkuu wa majeshi ya ulinzi, karibu tafadhali.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Ali Mwinyi Mbunge, Mheshimiwa Balozi wa Ujerumani nchini Mheshimiwa Regine Hess, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Faraji Kasidi Mnyepa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa serikali mliopo, majenerali wote mliopo, kamanda wa JWTZ Tanzania Lefankano Thomas Nalbert, maafisa na askari wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari ya asubuhi. Kukukaribisha mahali hapa katika kikosi cha jeshi 501 na kukushukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kukabidhiwa rasmi jengo la karakana ya jeshi hapa Lugalo. Licha ya majukumu ulionayo, umeweza kutenga muda wako na kuwa nasi asubuhi ya leo. Asante sana Mheshimiwa Rais. Ninakuomba nitumie fursa hii niwashukuru kwa dhati ya moyo wangu wageni waalikwa wote kwa kukubali mwito wetu kuja kujumuika nasi siku ya leo katika tafrija hii ya makabidhiano ya karakana ya jeshi na ndugu zetu wa jeshi la Ujerumani. Ujenzi wa karakana hii ulianza rasmi mwaka 2018 na umegharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 8.5. Uwekezaji mkubwa uliofanyika hapa, hususani ufungaji wa vifaa vya kisasa, unaifanya karakana hii kuwa ni miongoni mwa karakana bora zaidi ya tulizonazo jeshini na pengine hapa nchini. Karakana hii ina umuhimu mkubwa katika utengenezaji wa magari yetu ya kijeshi na pia utoaji wa mafunzo kwa mafundi wetu wa kijeshi. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linao mkataba wa ushirikiano baina yake na Jeshi la Ujerumani. Kupitia mkataba huo, jeshi letu limekuwa likinufaika katika nyanja mbalimbali ikiwemo kupata nafasi za mafunzo, msaada wa ujenzi wa hospitali na karakana za jeshi. Kupitia mkataba huo, Jeshi la Ujerumani linacho kikundi cha wataalamu kinachoitwa German Armed Forces Technical Advisory Group in Tanzania, kwa kifupi GAFTAG, ambacho kinaongozwa na Luteni Kanali Thomas Nalbach ambaye amejitoa kwa kiasi kikubwa sana kutusaidia. Serikali ya Ujerumani kupitia kikundi hicho wamefadhili na kutoa misaada mbalimbali kwa matumizi ya jeshi na mengine kwa matumizi ya wananchi wetu hapa nchini. Miundombinu hiyo ni pamoja na ujenzi wa chuo cha kijeshi cha tiba, Military College of Medical Services, kwa gharama ya shilingi za Tanzania bilioni 11.1. Pia karakana ndogo za jeshi maeneo ya Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Shinyanga na Zanzibar kwa pamoja kwa gharama ya shilingi za Kitanzania bilioni 2.5 na ujenzi wa hospitali ya kijeshi kule Arusha ambayo ni ya kanda kwa gharama ya shilingi bilioni 5.6. Katika nyanja ya ulinzi wa amani, serikali ya Ujerumani imetusaidia ujenzi wa mabweni, zahanati na kantini kwa ajili ya wanafunzi wanaohudhuria mafunzo katika chuo chetu cha mafunzo ya ulinzi wa amani hapa Dar es Salaam kwa gharama ya shilingi bilioni 7.3. Pia wametupatia hospitali ya medani zinazohamishika kama tulivyomsikia Mheshimiwa Balozi, Mobile Medical Care Units idadi 3 ambazo tayari zinatumika na vikundi vyetu vinavyohudumu katika ulinzi wa amani kwa gharama ya shilingi za Kitanzania bilioni 6.3. Vile vile serikali ya Ujerumani wameonyesha nia na Mheshimiwa Balozi ametamka rasmi kwamba idhini imetolewa ya kutujengea hospitali kuu ya jeshi kule makao makuu Dodoma, ambayo itakuwa ni kubwa kuliko iliyoko hapa Lugalo. Tayari serikali hiyo ya Ujerumani imetenga shilingi bilioni 13 kwa ajili ya ujenzi huo. Napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Ujerumani ambao kupitia kwako Mheshimiwa Rais na serikali yetu wamefadhili na kutoa misaada mbalimbali kwa miradi mikubwa hapa nchini ukiwemo huu wa karakana kuu ya jeshi. Katika hili naomba kutambua mchango mkubwa wa ofisi ya ubalozi nchini, hususan mkuu wa kikundi cha GAFTAG nchini Tanzania, Luteni Kanali Thomas Nalbach. Juhudi zao za dhati zimejidhihirisha kwenye ujenzi huu kiasi cha kukabiliana na changamoto mbalimbali zilizokuwa zinajitokeza na kukamilisha ujenzi huu ndani ya kipindi kifupi cha takribani mwaka mmoja. Nawapongeza sana Wajerumani hao. Ninaomba nichukue fursa hii pia, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kuishukuru serikali yako ya awamu ya tano kwa kuendelea kuimarisha uhusiano mzuri na serikali ya Ujerumani. Ni uhusiano huo na ushirikiano huo Ndio umewezesha misaada hii kupatikana. Tunao marafiki zetu wengi, lakini Ujerumani wamejitoa kwa kiasi kikubwa. Baada ya kusema haya machache, Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, naye azungumze machache ili akukaribishe uweze kuongea nasi. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli, Balozi wa Ujerumani nchini Tanzania Mheshimiwa Regine Hess, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Faraji Mnyepe, Mkuu wa Majeshi Jenerali Venance Mabeyo, Mtaalamu Mkuu wa Kijeshi wa Ujerumani Luteni Kanali Thomas Nalbach, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, majenerali mliopo, maafisa na wapiganaji, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Awali ya yote, napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kujumuika hapa leo katika tukio hili muhimu la kukabidhiwa karakana kubwa ya kisasa ya jeshi iliyojengwa na GAFTAG itakayotumika kutengeneza magari na mitambo ya jeshi. Pili, kwa heshima na taadhima nichukue fursa hii kukaribisha Mheshimiwa Rais, wageni wetu kutoka Ujerumani na watu wote mliokusanyika hapa katika viwanja vya 501 kikosi cha jeshi kuja kushuhudia tukio hili muhimu. Kwa niaba ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na kwa niaba yangu binafsi, nikushukuru sana wewe Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kukubali ombi letu la kuja kuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Tunafarijika sana jinsi unavyovijali vyombo vyako vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais, karakana unayoizindua leo hii, kama alivyosema mkuu wa majeshi, itatujengea uwezo wa kutengeneza magari na mitambo yetu itakayosaidia katika ulinzi wa taifa letu. Aidha, natoa rai kwa serikali na taasisi za umma waione hii kuwa ni fursa kwao ya kuleta magari yao kutengenezwa katika karakana hii. Mheshimiwa Rais, napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru tena kwa kuendeleza uhusiano na nchi ya Ujerumani, jambo ambalo limeleta ushirikiano wa karibu zaidi kati ya serikali zetu mbili. Mheshimiwa Rais, tunaishukuru nchi ya Ujerumani na watu wake kupitia Mheshimiwa Balozi Hess na mwambata jeshi wa jeshi la Ujerumani hapa nchini Luteni Kanali Nalbach kwa misaada mingi wanayoitoa kwa ndugu zao wa Tanzania kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kuanzia vifaa vya hospitali, ujenzi wa hospitali za kanda za Arusha, Mbeya, Mwanza, Zanzibar na Tabora na vocational training. Aidha, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajenga hospitali ya rufaa ya jeshi jijini Dodoma kwa kushirikiana na serikali ya shirikisho la Ujerumani kupitia GAFTAG kama ambavyo tumeshasikia. Mradi huo kwa sasa uko katika hatua za maandalizi ya ujenzi, yaani survey. Mheshimiwa Rais, kupitia GAFTAG uhusiano wetu na nchi ya Ujerumani ni wa muda mrefu na wanatusaidia sana katika sekta za jamii, kiuchumi na kijeshi ili kujenga uwezo wa jeshi letu la wananchi wa Tanzania. Naomba nchi ya Ujerumani kupitia GAFTAG iendelee kutusaidia kutujengea uwezo wa jeshi letu ili liweze kuleta maendeleo chanya ya kujenga uchumi wa nchi yetu kama yanavyofanya majeshi ya nchi nyingine duniani. Naendelea kumshukuru Mheshimiwa Balozi, Mwambata Jeshi na Bunge la Ujerumani kwa juhudi zao za kuweza kufanikisha miradi hii. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa juhudi unazozifanya katika serikali yako za kuhakikisha kuwa unajenga uwezo wa vyombo vya ulinzi na usalama ili viweze kutekeleza majukumu yao ya msingi kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Rais, hadhara hii ina shauku ya kukusikiliza wewe. Kwa hivyo, bila kupoteza muda, naomba nichukue fursa hii Nikukaribishe rasmi uje uzungumze nasi. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Na vocational training. Aidha, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajenga hospitali ya rufaa ya jeshi jijini Dodoma kwa kushirikiana na serikali ya shirikisho la Ujerumani kupitia GAFTAG kama ambavyo tumeshasikia. Mradi huo kwa sasa uko katika hatua za maandalizi ya ujenzi, yaani survey. Mheshimiwa Rais, kupitia GAFTAG uhusiano wetu na nchi ya Ujerumani ni wa muda mrefu na wanatusaidia sana katika sekta za jamii, kiuchumi na kijeshi ili kujenga uwezo wa jeshi letu la wananchi wa Tanzania. Naomba nchi ya Ujerumani kupitia GAFTAG iendelee kutusaidia kutujengea uwezo wa jeshi letu ili liweze kuleta maendeleo chanya ya kujenga uchumi wa nchi yetu kama yanavyofanya majeshi ya nchi nyingine duniani. Naendelea kumshukuru Mheshimiwa Balozi, Mwambata Jeshi na Bunge la Ujerumani kwa juhudi zao za kuweza kufanikisha miradi hii. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa juhudi unazozifanya katika serikali yako za kuhakikisha kuwa unajenga uwezo wa vyombo vya ulinzi na usalama ili viweze kutekeleza majukumu yao ya msingi kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Rais, hadhara hii ina shauku ya kukusikiliza wewe. Kwa hivyo, bila kupoteza muda, naomba nichukue fursa hii nikukaribishe rasmi uje uzungumze nasi. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa Wajerumani, good morning. Haya. Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Regine Hess, Balozi wa Ujerumani hapa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Faraji Mnyepe, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Jenerali Venance Mabeyo, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wengine mlioko hapa, wakuu wa majeshi wastaafu mliopo, majenerali mliopo, wakuu wa kamandi mbalimbali za jeshi, Luteni Kanali Thomas Nalbert, kiongozi wa JFTAC, viongozi wengine, makamanda mbalimbali kutoka Tanzania na kutoka Ujerumani, na ndugu viongozi, ndugu wananchi, itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia neema ya uhai na kutuwezesha kukutana hapa leo. Aidha, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi pamoja na Mkuu wa Majeshi Jenerali Mabeyo kwa kunikaribisha kushuhudia makabidhiano ya karakana hii ya kisasa ya jeshi hapa Lugalo iliyojengwa kwa ufadhili wa marafiki zetu wa Ujerumani kwa gharama ya shilingi bilioni 8.5. Nawashukuru sana kwa kunialika na nikiri kwamba nimefarijika sana na nimejifunza mengi tangu nilipokuwa nikiitembelea hii karakana. Asanteni sana. Ndugu zangu, kama mnavyokumbuka, kila mara ninapopata fursa ya kukutana na viongozi wa jeshi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, nimekuwa nikiwasisitiza na kuwahimiza sana kuhusu umuhimu wa kushiriki katika shughuli za maendeleo ikiwemo ujenzi wa viwanda pamoja na shughuli zingine za kiuchumi. Ujenzi wa karakana hii ni ishara kwamba jeshi limenielewa na limeitikia vizuri wito wangu. Kama mlivyosikia, karakana hii Itatumika kutengeneza magari ya kijeshi na pia kutoa mafunzo kwa mafundi. Hii itapunguza gharama kwenye jeshi na pia kuongeza uwezo wa kiufundi sio tu katika jeshi letu, lakini pia kwenye nchi yetu kwa ujumla. Tunashukuru sana mpango huu wa kuanzishwa kwa karakana hii. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii hapa mwanzoni kabisa kuipongeza Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kuamua kujenga karakana hii. Nilipofika hapa leo asubuhi, nilianza kwa kutembelea na kukagua karakana hii. Nimejionea mwenyewe mitambo na vifaa vilivyowekwa, na kwa hakika karakana hii ni kubwa na ni ya kisasa sana. Hongereni sana, hongereni sana. Nina imani ujenzi wa karakana hii pamoja na hatua zingine tunazochukua hivi sasa, ikiwemo uimarishaji wa taasisi yetu ya Nyumbu, utalifanya muda si mrefu jeshi letu liwe na uwezo mkubwa sana wa kiufundi. Na hiyo kusema kweli ndiyo ndoto yangu. Natamani siku moja nione jeshi letu likitengeneza silaha zake lenyewe. Natamani kuona siku moja jeshi letu likitengeneza vifaa vyake lenyewe. Lakini muhimu zaidi, natamani siku moja nione Watanzania wakinunua vifaa au bidhaa yakiwemo magari yaliyotengenezwa na jeshi letu. Na jambo hili ndugu zangu linawezekana kama majeshi ya nchi nyingine zikiwemo hata nchi za Afrika zimeweza, kwa nini jeshi la wananchi wa Tanzania ambalo ni miongoni mwa majeshi imara na bora duniani na ambalo limetoa mchango mkubwa katika harakati za ukombozi na kwenye ulinzi wa amani barani Afrika tushindwe? Mimi naamini ninyi wanajeshi mkiamua, mna uwezo mkubwa wa kufanya haya matumaini ambayo ninayategemea sana. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, kama mlivyosikia, karakana hii imejengwa kwa ufadhili wa marafiki zetu Ujerumani kwa gharama ya shilingi bilioni 8.5. Lakini mkuu wa majeshi pia ameelezea kwamba mbali na ufadhili huu, serikali ya Ujerumani imekuwa ikitoa misaada mbalimbali kwenye jeshi letu. Umejenga vyuo cha kijeshi cha tiba, Military College of Medical Science hapa Lugalo kwa gharama ya shilingi bilioni 11.1. Wamejenga hospitali ya kijeshi kule Arusha kwa gharama ya shilingi bilioni 5.6. Wametupatia pia vifaa kwa ajili ya askari wetu wanaolinda amani na kadhalika. Lakini kikubwa pia wameelezea Mheshimiwa Balozi hapa kwamba wataanza kushughulikia ujenzi wa hospitali kubwa ya kijeshi kule Dodoma ambayo ni makao makuu ya nchi yetu. Asante sana Ujerumani, asante sana kwa msaada huu mkubwa ambao tunajua utatoa huduma kubwa kwa wanajeshi wetu, lakini kwa raia pia. Tunawashukuru kwamba mmeyaenzi vizuri ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyeamua kuanzia mwaka 1973 Dodoma ndiyo yawe makao makuu ya nchi yetu. Ninyi Wajerumani mumeamua kujenga hospitali kubwa ya kijeshi hapo hapo Dodoma. Asante sana. Wajerumani wanasema danke schön. Ndugu zangu, ukiachilia mbali ufadhili huo ambao wamekuwa wakiutoa kwenye jeshi letu, na napenda niseme kwamba Ujerumani ni taifa ambalo tuna uhusiano nalo kwa muda mrefu. Wajerumani ni ndugu zetu na Wajerumani ni wachapakazi, lakini Wajerumani hata vifaa vyao wanavyovitengeneza huwa viko imara, vimekaa Kijerumani Jerumani, ambapo naamini hata jeshi letu lina sifa hiyo ya kufanya kazi zake Kijerumani Jerumani. Hata tukienda kupigana kule tunapiganaga kikweli kweli, na ndiyo maana jeshi la wananchi wa Tanzania linaheshimika hapa pote duniani, na ndiyo maana tumekuwa tukishiriki katika misheni mbalimbali, uende Lebanoni, uende DRC, uende Darfur, uende Komoro, utakuta ni jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo napenda nikushukuru sana Mheshimiwa Balozi Na kweli nimeandika barua ambayo nitakukabidhi baadaye ya kumpelekea kiongozi mkuu wa Ujerumani kwa kutoa shukrani hii ambayo sijui barua hiyo iko hapo. Hebu ilete nimkabidhi kabisa balozi hapa hapa isichelewe. Mheshimiwa balozi, karibu hapa nikupe hii barua. This is the letter, please. Just take. Lakini kumtaka pia asichoke kutupa misaada. Asichoke kutupa misaada na kutoa ushirikiano. Nilikuwa namnongoneza pale Mheshimiwa balozi, nitatuma tume ya wataalamu wa kijeshi kwenda kule Ujerumani wakaangalia angalia hata vifaa vingine ambavyo tunaweza tukawa tunavitumia ili na sisi tuwe kama Wajerumani hivi katika vifaa vyetu vya kijeshi. Mheshimiwa balozi amekubali. Kwa hiyo nimetanguliza barua ya shukrani. Saa nyingine ukianza kwa kushukuru ni raha zaidi. Nitakapowatuma watu wangu ataona shukrani yetu ilitangulia mbele yake. Ndugu zangu, nchi yetu baada ya kupata uhuru mwaka 61, Ujerumani ilikuwa miongoni mwa nchi za mwanzo kabisa kuanzisha nayo uhusiano. Na tangu wakati huo nchi zetu mbili zimekuwa zikishirikiana kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo elimu, maji, afya, miundombinu, utamaduni na kadhalika, ambapo mpaka sasa nchi yetu imenufaika na misaada yenye thamani ya takriban euro bilioni 2.5 kutoka Ujerumani. Aidha, Ujerumani ni miongoni mwa washirika wetu wakubwa wa kiuchumi, hususan katika nyanja za kibiashara, uwekezaji na utalii. Hivyo basi, napenda nitumie fursa hii tena kuishukuru sana serikali ya Ujerumani, kwanza kwa kufadhili ujenzi wa karakana hii, lakini pili kwa misaada na ushirikiano mkubwa wanaoendelea kutoa katika nchi yetu kwenye nyanja mbalimbali. Nimefurahi katika hafla hii tunaye Mheshimiwa Balozi wa Ujerumani Bibi Regine Hens pamoja na mkuu wa command maalum cha ushauri wa kijeshi kwa nchi yetu, yani German Armed Forces Advisory Group in Tanzania, JEFTA, Luteni Kanali Thomas, naye yuko hapa. Tunaomba mpokee na kufikisha shukrani zetu kwenye jeshi la Ujerumani pamoja na serikali na wananchi wa Ujerumani kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, Waheshimiwa viongozi, makamanda wote, jeshini sio mahali pa hotuba, na kwa kweli leo sio siku ya hotuba. Tumekuja hapa kushuhudia makabidhiano ya karakana hii ya kisasa iliyojengwa na serikali ya Ujerumani kwa gharama ya shilingi bilioni 8.5 kwa ajili ya jeshi la wananchi wa Tanzania. Hivyo basi, napenda kurudia tena kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi pamoja na mkuu wa majeshi kwa kunialika kwenye tukio hili. Aidha, narudia tena kuishukuru serikali ya Ujerumani kwa kufadhili wa ujenzi wa karakana hii. Wito wangu kwa jeshi la wananchi wa Tanzania, itumieni vizuri karakana hii, vitunzeni vifaa ambavyo tumekabidhiwa na ambavyo vingine vitaendelea kuja. Muhimu zaidi, hakikisheni mnatumia vizuri karakana hii ili ikawe chachu ya kuwaimarisha kiufundi na pia kuchochea maendeleo ya nchi yetu. Kama nilivyowahi kusema siku za nyuma, jeshi kwenye nchi nyingi duniani limetoa mchango mkubwa wa maendeleo, lakini pia limesaidia kuchochea maendeleo ya sayansi na teknolojia. Ugunduzi mwingi wa masuala ya sayansi na teknolojia umefanyika kwenye majeshi. Napenda niwashukuru sana Waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Balozi wa Ujerumani, Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi, Waheshimiwa majenerali mlioko hapa, makamanda wote na ndugu zangu wa Tanzania. Napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kurudia tena ahadi yangu kwenu makamanda na maofisa na askari kwamba serikali ninayoiongoza itaendeleza jitihada za kuliimarisha na kuliboresha jeshi letu, jeshi la wananchi, Wa Tanzania. Tutaendelea kuwapa zana na vifaa vya kisasa, na ndiyo maana kila panapowezekana tunafanya. Lakini pia tutajitahidi kuendelea kuboresha mazingira yenu ya kazi pamoja na maslahi yenu. Napenda tena niwashukuru sana. Mungu ibariki karakana hii, na mkienda vizuri katika siku zinazokuja tunaweza tukaamua hata baadhi ya magari mengine badala ya kuwa tunayapeleka Temesa tu tukawa tunayaleta hapa, ili hela zingine za kutengeneza magari za serikali yawe yanatengenezwa hapa. Na mimi naamini wanajeshi ni waaminifu sana. Wanajeshi mambo yao ni perfect. Sasa saa nyingine kama mmefanikiwa kujenga nyumba nyingi, miradi yote tuliyowapa JKT Suma imefanikiwa, inawezekana hii karakana kikosi cha 501 kikawa mfano pia wa kutesti namna gani mnatengeneza magari kwa gharama gani, na yakitoka yanakaa kwa muda gani. Nilimsikia jana waziri wa ujenzi akilalamika kile kitengo cha Temesa magari yakipelekwa muda mfupi tu yanaharibika, spare zinawekewa za ajabu ajabu na kadhalika. Sasa sijasema magari ya serikali tutayaanza pia kuyaleta hapa, lakini hebu mjitayarishe pia katika hilo, ili tukiona mambo yanaenda vizuri, inawezekana hii inaweza ikawa karakana ya kwanza ya kuanza pia kutengeneza magari ya serikali. Tunaweza tukaamua hata magari ya polisi yakawa yanaletwa hapa, yakitoka yanatoka hivyo hivyo vizuri, gharama kidogo. Tunaweza tukaamua hata magari ya Ikulu tukayaleta hapa, badala ya kuwapeleka kwenye makampuni kule, tukayaleta hapa mkawa mnatengeneza. Tunaweza tukaamua siku nyingine magari ya wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote na kadhalika, lakini ita depend na performance yenu mtakayoionyesha hapa na time katika kudeliver hayo magari yanayokarabatiwa. Lakini pia tutakuwa tunaangalia magari yenu, nikitembelea kwenye kambi zenu, magari yenu mangapi yamepakiwa, matairi yameninginia na hayajatengenezwa, wakati mtakuwa mnataka kutengeneza magari ya wengine. Hilo nayo itakuwa ni changamoto ya kusema kwa nini yenu haya ambayo hayana matairi hayajatengenezwa na wakati mna karakana. Sasa haya yote yatachangia katika kuwapa credit ya mimi niamue vinginevyo kuanza kuleta magari katika karakana zenu. Nimeshaeleza. Mungu ibariki karakana hii. Mungu ibariki Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Mungu ibariki uhusiano wetu wa Tanzania na Ujerumani. Mungu ibariki Tanzania. Mungu abariki wanajeshi wote na vyombo vya ulinzi na usalama vyote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.